Kichaa cha mbwa, kwa sababu ukiumwa na mnyama mara nyingi huwa ni tunaogopa kichaa cha mbwa. Ni ugonjwa hatari sana ambao vimelea vyake vinaishi kwenye mate ya wanyama. Unaweza kuambukizwa ugonjwa huu hatari kwa kung'atwa au kukwaruzwa na mnyama mwenye maambukizi. Mnyama mwenye kichaa cha mbwa ukimwangalia unaweza kuona tabia fulani hivi na ukajua kama yeye. Kwa kwanza anakuwa hakimbii watu. Hii sio tabia inayotarajiwa kwa wanyama. Lakini pia anavamia au kutaka kukuuma bila kuchokozwa. Lakini pia anatokwa na mate mengi mdomoni au mapovu mengi sana. Lakini unaweza kumkuta mnyama ambaye siku nyingine alikuwa anakaa ndani, lakini sasa hivi unaanza kumuona anatembea tembea mchana mzima. Ni vizuri kuepuka mnyama yoyote ambaye unaona ana tabia ambazo hazieleweki. Sasa ugonjwa wa kichaa cha mbwa unapatikana zaidi kwa mbweha, popo, aina nyingine za jamii ya mbwa na paka mwitu. Lakini pia kwa kiasi fulani huu ugonjwa unapatikana kwa ng'ombe, mbwa na paka tunaowafuga sini. Sasa kwa mara chache panya wa kawaida, hawa panya buku na jamii zake wanaweza pia kuwa na ugonjwa huu. Sasa mbwa na paka ndio tunaofuga, hawa tunaofuga ndio wanyama ambao wanasababisha ugonjwa huu zaidi kwa binadamu kwa sababu ya ukaribu tulionao. Watu wengi wanaumwa na wanyama hawa kila mwaka. Kwa faida ya jamii yako ni muhimu kuhakikisha kwamba mbwa wako na paka wako wamepata chanjo dhidi ya kichaa cha mbwa ili wasije wakaleta shida. Kama umeng'atwa na mnyama wa mwituni, kwa mfano paka, mbwa koko, ambaye haujui kama amepata chanjo, ni vyema kumwona daktari upate chanjo na matibabu yanayohitajika. Ulikuwa unatembea huko msituni ukaumwa na mnyama, au umetembea mtaani umeumwa na paka au mbwa ambaye haujui ni wa nani, ni vizuri kaenda ukapata matibabu na kuchomwa chanjo ya kichaa cha mbwa kwa sababu haumjui huyo mbwa. Sasa swali inakuja unapokuwa umeng'atwa na ng'ombe, mbwa au paka ya mtu unayemfahamu. Hapo sasa kuna mambo ya kufanya na ili uweze kupata maamuzi. Cha kwanza, inabidi kwa sababu unamtambua mmiliki wake, mwambie mmiliki akuonyeshe cheti cha chanjo ya huyo mnyama ili uhakikishe kama amepata chanjo zote. Hakikisha unamuuliza akuonyeshe cheti, lakini pia angalia kama kipo sawa na hakikisha kwamba hicho cheti kiko ndani ya muda wake. Lakini pia mwambie huyo mtu akuahidi kwamba ataendelea kuangalia hali ya huyo mnyama aliyekuuma na kumfuatilia kwa siku 15 mfululizo zijazo. Na akiona mabadiliko yoyote akuambie, na maana mabadiliko ya tabia kwa huyo mbwa. Lakini pia mwachie namba za simu kama inawezekana, ili kama kuna mabadiliko kwenye tabia za huyo mnyama akupigie. Inamaanisha tunategemea kwamba ndani ya siku 15 hizo mbwa huyu kama alikuwa na kichaa cha mbwa atakufa au ataonesha kwamba ana dalili za kichaa cha mbwa. Na huyu mtu atakwambia, bwana, huyu mbwa wangu ameonyesha dalili, kwa nenda kapate chanjo mapema. Sasa kama cheti kipo sawa na mmiliki amekubali kuendelea kumwangalia mnyama huyo, basi unaweza usihitaji kwenda kumuona daktari kupata hiyo chanjo, si ndio? Lakini kama mmiliki hana cheti cha chanjo au unaona kimeisha muda wake au hataki kumfuatilia huyo mnyama wake kwa siku 15 tulizosema, ni vizuri ukaenda kupata matibabu usije ukawa kwenye hatari. Unanipata? Nenda kapate chanjo. Sasa chanjo hizi mara nyingi zinakuwa ni chanjo 5 ambazo unazipata ndani ya siku 28. Sasa unaweza kuhitaji chanjo za tetanasi kama haujapata. Kwa mfano, tunategemea kwamba mtu mzima inabidi uwe umepata chanjo 5 za tetanasi. Baada ya hapo kila mwaka miaka 10 unapata booster dose ya tetanasi. Sasa kama hujapata chanjo hizo, ni vizuri ukiumwa na mbwa ukapate pia na chanjo ili uweze kuwa salama. Sasa mambo ya kufanya ukiwa nyumbani kama umeng'atwa na mnyama, kwa mfano mbwa, paka na ng'ombe. Cha kwanza, kujitibu baada ya kung'atwa na mnyama haina tofauti na kujitibu vidonda vingine. Kama kidonda ni kidogo, safisha jeraha kwa maji na sabuni, hakikisha hakuna uchafu kwenye kidonda na afu funika hicho kidonda kwa bandeji au kitambaa safi bila kukaza, na kifunika tu. Kama kidonda kimeingia ndani sana, pamoja na kusafisha na kukifunga ili kisiingiwe na uchafu, kiloweke kidonda chako kwenye maji ya uvuguvugu mara kadhaa kwa siku 5 zijazo ili kusaidia uchafu ule kutoka. Hii itasaidia kuondoa uchafu uliobakia na kuzuia maambukizi. Asante sana kwa kujifunza nami. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa nami Dr. Mniko, na imani kwamba umepata kitu cha kukusaidia.
Megmet, kazi yetu ni kuwaunganisha wagonjwa kutoka Tanzania kupata matibabu India, South Africa, Uturuki na USA kwa urahisi kabisa. Tutakuunganisha.